Naona kuishi humu ndani kumekushinda. Kuanzia sasa, chukua begi lako na uweze kuondoka.
Madam, mbona sikuelewi? Kwani kosa gani ambalo nimefanya mimi linalokufanya unifukuze humu ndani?
Sitaki kujua kama umenielewa au hujanielewa. Naomba uchukue hilo begi na uondoke. Kwa sababu mimi ni mama mjengo, naweza kuamua lolote lile. Kwa hiyo, chukua vilago vyako na uondoke.
Najua ni kwa nini unataka kunifukuza humu ndani. Lakini hamna shida. Naomba niingie ndani nikachukue vitu vyangu nitoke.
Vitu gani unavyovizungumzia wewe hapa? Milonyolonya yako yote nimeweka humu ndani. Unaweza kuondoka. Nimekuambia ondoka bwana.
My love, marry, marry me, honey wangu, marry, marry me, bado nakupenda, marry, marry me, usinitese honey, marry, marry me, lazi, marry, marry me, honey wangu, marry, marry me, bado nakupenda, marry, marry me. Marry me, marry me, ndoto yangu ya muda mrefu. Marry me, marry me, usinitese moyo.
Babe, kwa sasa kila kitu kiko sawa.
Marry me, ndoto yangu ya muda mrefu.
Ushamfukuza?
Ndiyo.
Marry, marry me, lazi, marry, marry me, honey wangu, marry, marry me, bado nakupenda. Marry, marry me, marry wazi, marry, marry me, honey wangu, marry, marry me, bado nakupenda.
Alo Sarafina.
Halo kaka. Madam Neila kanifukuza nyumbani.
Amekufukuza? Umefanya kosa gani mpaka akufukuze?
Naomba tuonane tafadhali. Nitakuweka wazi kwa kila kitu.
Okay, uko wapi sasa hivi?
Nipo karibu na hapa ofisini kwako. Ukitoka utaniona.
Okay. Nakuja sasa hivi hapo.
Sawa bosi.
Wewe ndo furaha yangu, amani yangu, kipenzi changu. Natamani ungekuwa wangu, wasikuibe wenzangu, tupendane tangu na tangu, my love. Marry me, Laziz, marry, marry me, honey wangu, marry, marry me, bado nakupenda, marry, marry me, usinitese honey, marry, marry me, Laziz, marry, marry me, honey wangu, marry.
Sara, simu yako ilikuwa ghafla sana. Yaani kusema kweli sijakuelewa kabisa. Na kwa nini uko na begi hapa?
Bosi, Madam Neila kanifukuza pale nyumbani kwako.
Amekufukuza? Kwa pointi gani? Yaani kitu gani ambacho umekifanya mpaka akufukuze?
Hakuna kosa lolote nililofanya. Lakini acha nikwambie jambo moja ambalo ulifahamu. Yule ambaye yupo nyumbani, ambaye unadhani kakake Neila, yule si kakake Neila, bali ni mpenzi wake.
Mzizi wa penzi letu bado unachipua, japo unaniona fyatu, hutaki nisikia.
Ila mwenzako
Na hiyo ndo sababu iliyomfanya Madam Neila anifukuze, kwa sababu Madam Neila anajua mimi nafahamu siri, maana nishawahi kuwafuma mara moja wakiwa pamoja.
Yaani hiki ambacho nakizungumza hapa, una uhakika nacho kweli? Kiko sawa?
Ndiyo bosi, ni kweli.
Kama ulikuwa unafahamu hili swala tangia muda mrefu, kwa nini ukaamua kunificha? Yaani kwa nini usingeamua kuniweka tu wazi? Eh? Ulikuwa na maana gani kukaa kimya kwa huu muda wote?
Sikuhitaji penzi lenu liwe katika hatari, ndio maana nilikaa kimya, ila huo ndo ukweli. Nadhani mpaka hapo umefahamu kweli. Ukitaka kuthibitisha zaidi, nenda nyumbani muda huu, utawakuta. Nashukuru sana kwa muda wote ulioishi pale, kwa ulivyonipokea mpaka leo, lakini sina budi ya kuondoka. Nakutakia maisha mema kaka.
Sala, Sala.
Baby, unajua mpaka sasa hivi sijiamini.
Sasa wewe wasiwasi wako nini wakati umbea mbea tayari tumeshamtimua? Nipo na wewe tu, kwa hiyo enjoy.
Sawa. Unajua mimi na wewe ni muda mrefu sana hatujakutana, na natumai utakuwa umeniandalia zawadi nzuri sana.
Yeah, lazima nikuandalie kitu adimu sana. Si unajua ninavyokupenda.
Na maana unataka kuniambia kwamba leo ni pika pakua?
Yeah, lazima tu enjoy maana uwanja ni wetu. Na wewe ndo mayele wangu.
Ubaki kutetema.
Nateseka nafsi, ila ndiyo basi, moyo umeupiga pasi, umeungua na kuteketea. Wewe ndiyo furaha yangu, amani yangu, kipenzi changu. Natamani ungekuwa wangu, wasikuibe wenzangu, tupendane tangu na tangu.
Neila, mnafanya nini chumbani kwangu? Na kwa nini umemfukuza Sala? Wewe. Kwa hiyo umemtoa Sala humu ndani ili mfanye ushenzi wenu, sio?
Baby, naomba unisamehe.
Emka kimya. Neila, mbona nilikuamini sana na nikafanya kadri ya uwezo wangu ili uweze kuwa sawa. Kwa hiyo haya ndo malipo yangu, sio? Na vipi kuhusu jamaa? Toka mwanzo Neila ulikuwa unasema kuwa huyu ni ndugu yako, lakini kumbe ni mwanaume wako. Hivyo unanifanya mimi sina akili, sio? Nisikize Neila, katika wanawake ambao nilikuwa na waheshimu na kuwathamini, wewe nilikuwa nakuheshimu sana Neila. Ila kwa kitu ambacho umekifanya leo, umedhihirisha wazi kwamba sio mwanamke sahihi kwangu. Hivyo basi, ili tuweze kumaliza haya masuala kwa amani kabisa, naomba uingie store, uchukue kila kitu chako Neila, na umchukue malaya wako mtoke nyumbani kwangu.
Baby, mimi nakupenda, naomba usinifanyie hivyo.
Kama ungekuwa unanipenda usingefanya ushenzi nyumbani kwangu. Hivi unafahamu kuwa nimeumia kiasi gani? Neila, nimeongea na sitaki nirudie mara mbili mbili. Nimesema ingia store, chukua kila kitu chako na utoke nyumbani kwangu.
Mzizi wa penzi letu bado unachipua, japo unaniona fiatu, hutaki nisikia, ila mwenzako.
Nafsi ila ndiyo basi, moyo umeupiga pasi, umeungua na kuteketea. Wewe ndio furaha yangu, amani yangu, kipenzi changu. Natamani ungekuwa wangu, wasikuibe wenzangu.
Halo?
Remi, Adela yupo katika hali mbaya sana.
Halo? Halo?
Bado nakupenda. Bado nakupenda.
Pole sana Remi. Nadhani unakumbuka huko nyuma nilikushauri sana kuhusiana na hawa mabinti wa mjini, lakini hukutaka kunisikiliza, na haya ndo malipo yake. Na kinachoumiza zaidi, ulimpa thamani kubwa sana Neila kuliko yule mwanamke ambaye umemtelekeza kule kijijini kwenu, mwanamke ambaye umeaswa naye mpaka hapo sasa hivi ulipofikia. Remi, kumbuka mali zote ambazo ulizokuwa nazo sasa hivi umetafuta na yule mwanamke. Usingefika hapa kama sio Adela. Mbaya zaidi, unamwacha na ujauzito. Ili swala linaumiza sana, na hujui saizi anapitia magumu gani huko alipo.
Ndio hivyo Raji, nimepitia mengi na mazito mpaka kufikia hapa, lakini sina budi kukubaliana na hali ambayo imetokea kwa sasa. Kuna muda huwa nakaa nafikiria sana Raji, yaani kwa nini nakuwa na roho ngumu kiasi hichi, lakini nakosa majibu maswali yangu. Nisikufiche Raji, najiona mkosefu sana sana, najiona nimefanya kitu kibaya sana.
Haupaswi kujilaumu sana ndugu yangu. Waswahili wanasema yalopita si ndwele. Hauwezi kupatia bila kukosea, na mtu mwenye akili timamu huwa anapotea wakati wa kwenda, lakini hapotei wakati wa kurudi. Mimi naamini hilo ni funzo kwako na umejifunza kupitia hawa dada mjini, ila kwa sasa sijaelewa kitu gani kina saundi kwenye kichwa chako. Yaani namaanisha hatima ya haya yote nini? Unafikiria kufanya nini kwa sasa?
Nafikiria kurudi kwa Adela, na hicho ndio kitu ambacho kina sound kwenye akili yangu mpaka sasa, kwa sababu kama kupoteza nimeshapoteza tayari, so lazima nikutane na Adela na nitamuomba msamaha kwa yote ambayo nimemfanyia.
Sitaki kuamini kama bado unawaza kwenda. Tumetoka mbali nikiwa kigoli wako. Marry me, honey wangu, marry me, bado nakupenda. Marry me, usini au shida mafanikio ndio yanafanya unikashe, nakosa kimbilio, mdomo wa jamate. Tatizo siwezi kumove on, niwe sikuoni, tataseka moyoni my love. Ama umepata mwingine, hunipendi pengine, sasa si bora useme my love. Ndoto yangu.
Remi, umefuata nini hapa? Hivi wewe kumtelekeza mdogo wangu miezi yote hiyo? Ni kwa nini una roho mbaya sana we kijana? Haya, tuambie. Kilichokufanya ulete miguu yako leo hapa ni nini?
Shem, naomba unisamehe sana kwa yote ambayo ametokea, lakini mimi ni mwanadamu nakosea, na ndio maana nimeamua kufika hapa. Naomba unisamehe sana shemeji. Nafahamu kitu ambacho nimekifanya sio kizuri, naelewa. Waswahili wanasema kwamba Kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Naomba unisamehe sana shemeji yangu.
Nisikilize wewe kijana. Yaani hatuna haja ya kukusamehe. Tumepata tabu sana na mdogo wetu. Nusu apoteze maisha kwa ajili yako wewe ulimtelekeza. Alafu unakuja tu kirahisi rahisi eti tukusamehe. Uko sawa kweli? Alafu Remi, ujue nakushangaa sana. Hivi ni mangapi mdogo wangu amekufanyia wewe kipindi unasoma? Leo umejipata umemsahau. Eh? Alafu unakuja tu eti tukusamehe. Na mbaya zaidi, unajua mdogo wangu kabisa ulimwacha na ujauzito. Adela anakupigia simu haupokei. Hata sisi tunakupigia simu pia haupokei. Hivi hiyo roho ngumu wewe uliitoa wapi? Kwa hiyo umesahau yote yale aliyokuwa anakufanyia Adela. Eh? Amekupambania wakati unasoma mpaka sasa hivi umepata kazi. Umeenda mjini huko, umemsahau mdogo wangu huku kijijini. Hivyo kijana una roho gani wewe? Sasa kama unaona pesa ndo kila kitu kwenye maisha yako, naomba uondoke hapa. Hakuna kitu ambacho umekiacha hapa.
Tatizo siwezi kumove on, niwe sikuoni.
Shemeji, kama nilivyotanguliza hapo awali, nakiri makosa yangu ambayo nimeyafanya. Naomba unisamehe sana. Nafahamu kitu ambacho nilikifanya hakikuwa sawa, lakini mimi ni mwanadamu. Tafadhali naomba mnipokee na mnisamehe kwa yote shemu. Nafahamu kama nilifanya kitu ambacho sio kizuri, lakini pia nimekubali makosa yangu. Nafahamu wapi ambapo nimekosea. Tafadhali shemu, naomba mnipokee na mnisamehe kwa yote ambayo nimeyafanya.
Wewe ndio furaha yangu, amani yangu, kipenzi changu. Shida mafanikio ndio yanafanya unikashe, nakosa kimbilio, mdomo wajaa mate. Tatizo siwezi kumove on, niwe sikuoni, tateseka moyoni my love. Ama umepata mwingine, hunipendi pengine, sasa si bora useme my love. Ndoto yangu unioe, moyo wangu utulie, usifanye mimi nilie maibu. Nikiwa nawe kuna simu unakata, basi nijue mwingine umepata. Teseka nafsi ila ndiyo basi, moyo umepiga pasi, umeungua na kuteketea. Wewe ndio furaha yangu, amani yangu, kipenzi changu, natamani ungekuwa wangu. Au shida mafanikio ndio yanafanya unikashe, nakosa kimbi.